Amen. Ukiwa umesimama vile ulivyo, Mwokozi Yesu, tunasema asante kwa sababu ya jioni ya leo. Ni baraka kwamba Mungu siku zote tu pamoja nawe. Umetuchagua Mungu kukaa katika uwepo wako. Nawe Mungu siku zote unatamalaki na unasema na sisi kwa lugha nyingi, kwa tafasiri mbalimbali, nasi tumetambua ya kwamba hatuna mwingine zaidi yako. Asante kwa wokovu huu mkubwa na msamaha na uponyaji na uzima wa milele. Na kushukuru kwa mambo yote ambayo Mungu umetutendea hata katika juma hili la wiki ya Pentekoste. Wewe umekuwa pamoja nasi katika lugha inayoeleweka katika neno lako. Tunajiweka wakfu kwa kusikia tena jioni leo. Sema nasi kwa hekima na maarifa, ufahamu, kila mmoja akasikie na kupokea kila kipawa kilichoko ndani ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, tuseme wote amen. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri, haleluya. Mungu awabariki. Unaweza kumgeukia jirani yako, mwambie tu shalom, alafu mwambie karibu kae. Haleluya. Wenye haki waseme basi amen. Mgeukia jirani yako, mwambie Mungu amekutukuza, adui hakuwezi. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na wiki yetu hii ya Pentekoste? Ninafurahi sana kuwaona nyuso zenu zina furaha, zimejaa sura inayoonekana inapokea. Maneno mengine ni mageni mageni, vumilia tu hivyo hivyo. Haleluya. Ya, kuna mambo mengine inawezekana ni mageni kidogo, nimekukwaza kukwambia Baraba ni wewe. Mwambie mwenzako usikwazike. Haleluya. Jamani mpo? Haleluya. Pentekoste ni sikukuu yetu ya ngapi? Ah, ili darasa zuri. Yaani mnanishika vizuri namna hiyo. Ni sikukuu yetu ya nne katika zile sikukuu saba, na katika sikukuu zile saba Kristo ndiye aliyeandikiwa, yeye ndiyo hizo sikukuu. Yeye ndiye anayekwenda kufanyika ambacho kimeandikwa katika vitabu vya Agano la Kale kama vitabu vya manabii na Torati. Kwa hiyo kwa kupitia yeye kila unabii unatimia katika Yesu. Amen. Na yeye ndiye mtimizaji wa yale yaliyonenwa kule kwenye vitabu vya Agano la Kale. Sisi tumeipokea hii neema katika mambo yaliyokwisha malizika. Hakuna kitu ambacho Mungu anaenda kukitenda tena, kwa sababu Mungu katika utendaji wake alifanya hivi. Katika Agano la Kale Mungu alizungumza na baba zetu kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, kwa kupitia lugha ya sheria au unabii. Na alipokuwa akipita huko alikuwa anaacha ahadi nyingi. Alipofika katika Agano Jipya, Mungu akabadilisha mfumo wa ahadi, akaingiza katika eneo la utimizaji, na alitimiza katika Kristo Yesu kila jambo. Maana katika ulimwengu wa roho kule Mungu alipokuwa Agano la Kale asingeweza kutimiza yale aliyoyanena. Moja sababu kwa nini asingeweza kutimiza ni kwa sababu dhambi ilikosa damu ya kuweza kuisafisha. Kwa hiyo ilibidi atafute mwili wake mwenyewe. Sema amen, amen. Na alipoupata ule mwili ndipo alipoweza kuipata damu itakayokomboa kila aina ya kesi ya dhambi na mauti. Ndio maana tumempata mwili Yesu. Haleluya. Amekuja kutimiza ili baraka zile alizozaidi Agano la Kale ziweze pia kufika kwa mataifa ambao walikuwa wamezikosa. Amen. Sasa zile baraka za Abrahamu ambazo Mungu alimwahidia yeye na uzao wake, maana Abrahamu aliambiwa utakuwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Sasa kusema neno baba wa mataifa, maana yake anajumuisha makabila yote. Kwa hiyo ile ahadi lazima itimize, na alipoitimiza katika Yesu Kristo, wa mataifa sasa hivi waliomwamini Yesu wameingia kwenye hiyo baraka.
Sema amen. Hebu sema nimebarikiwa kwa baraka zote alizoahidiwa Abraham baba yetu. Sipendi kusema Ibrahimu kwa sababu Kiswahili Ibrahimu ni Kiswahili cha Kiarabu. Ile neno a hamna. Sasa kama ile neno a hamna, ile I ya Ibra haina maana ya baba. Watu wa Mungu mnanisikia eh? Na Mungu hakumbadilisha Abrahamu jina lake kutoka Abraham kuwa Ibrahimu. Waswahili ndio waliotutafsiria Ibrahimu kuleta maana ya Kiarabu ambayo haina baba. Mnanisikia wapendwa eh? Sasa kwa lugha kabisa Mungu alichokibadilisha sio ameondoa a akaweka I, ila Mungu ameongeza neno h ndani ya Abraha, ili Abrahamu akaweka ha, Abraham. Sarai akaondoa I akaweka h. Tunaelewana wapendwa? Ile h kwenye alfabeti za Kiyahudi ina maana kubwa sana. Amen. Sasa ukiondoa a, Abrahamu hawezi kuwa baba tena. Tunaenda wapendwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni watafasiri tu wa lugha ya Kiswahili, lakini lugha zingine zote hamna neno I. Ni Kiswahili tu imeingizwa I. Wapendwa, tupo? Sema amen. Haleluya. Nisikukwaze kwa jina Abraham. Mbona anasema Abrahamu Abraham? Na wakati Mungu alimbadilisha. Aliingiza katika neno Abraham, akaweka H ili ingie kwa Abraham, awe baba wa mataifa, Ham mataifa, watu wa makabila yote. Sema amen. Including wewe umeingia hapo. Abrahamu anafanyika yeye baba, na anaingia Yesu sasa kukuingiza wewe katika zile baraka za Abrahamu. Bila Yesu huwezi ingia. Mataifa hawezi ingia bila Yesu. Tunaelewana wapendwa? Na ukishaingizwa kwenye zile baraka za Abrahamu, huendi kumwomba Mungu nibariki kwa baraka za Abrahamu. Tayari ameshaziachilia kwako. Mnanisikiliza wapendwa eh? Hebu sema nimebarikiwa kwa baraka zote Mungu alizoziahidi kwa Abraham baba yetu. Sema kila baraka ya kumiliki na kutawala ziko juu yangu. Sitakuwa mtumwa duniani. Yaani ukisikia neno Abraham, mkewe alitakiwa anaitwa Sara apate mtoto. Ni fumbo kubwa sana liko pale. Ndio maana badilishe majina, alafu lazima Sara apate mtoto. Mtoto atakayetoka kwa Sara, tafsiri yake Sara, ile Sara ni yake H mwisho. Maana yake ni malikia. Ni mwanamke ambaye tumboni mwake hawezi kuzaa masikini, hazai watumwa. Mnanisikia nyie wapendwa? Na adui alijua kwenye tumbo la yule mama hakutatokea watoto masikini mle, watumwa. Kwa hiyo ndio maana ililazimika mbegu ya Abrahamu isiingie kwenye tumbo lingine, maana huko kwingine hakuna wafalme. Kwa hiyo ikabidi ili tumbo lifungwe na adui. Neno tasa maana yake kuua wafalme. Kwa hiyo wafalme hawatakiwi kuwa wengi. Adui hataki kuacha wawepo watawala. Adui anataka atawale yeye, na Mungu anataka wewe uwe mfalme. Shetani hataki uwe mfalme. Sasa Abrahamu amebeba mbegu ya kifalme. Tumbo la Sara limefungwa, kilichoko ndani kinaua ile mbegu ya ufalme. Tunaenda sawa eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Abrahamu ametafuta njia apate mtoto kwa Sara, ameshindwa.
Sara akalegeza nira akasema nenda basi kwa Ajira. Lakini kwa Ajira hakuna wafalme. Kwa Ajira kuna watumwa. Watu wa Mungu mnanisikia? Sasa Mungu hawezi kukaa ndani ya utumwa. Mtumwa akibarikiwa hawezi kukaa katika baraka, ataziharibu tu baraka. Kwa hiyo inabidi Mungu arudi tena kwa Sara tu, lazima apate mfalme humu ndani. Haleluya. Sasa kwa Ishmaeli mama yake anaitwa Hajira, ni Kiarabu kinachofanana na Kiyahudi, maana yake mtumwa. Mnanisikia wapendwa? Sara ni princess, ni malikia. Sasa mtumwa atapewaje urithi? Haiwezekani. Kwa lazima tutafute huku huku. Ndio maana ilichukua muda mrefu. Lakini tatizo lilikuwa sio la Mungu kwamba alishindwa kumpa mtoto. Mnanisikia wapendwa? Tatizo ni kwamba Abrahamu hakuwa na uelewa. Mnanielewa eh? Kwa hiyo alikuwa hana ufunuo afanye nini apate mtoto kwa Sara. Baadhi ya wahubiri wanafikiri ni kwa sababu alikuwa hajawahi kutoa. Hata alipopokea wale watu watatu akawapa chakula na nini wakala, kesho yake asubuhi wakasema na Sara mke wako atajipata mtoto mwakani. Chakula alichotoa ni sawa, lakini ufunuo hauko kwenye chakula. Mnanisikiliza wapendwa? Abrahamu alipoingia kwa Ishmael, kwa Hajira, alikuwa hana tohara na alipata mtoto kule. Anaingia kwa Sara hana tohara, hapati mtoto. Anaingia kwa Hajira hana tohara, anapata mtoto. Kuna nini hapa? Mbona huyu anapata, huyu hapati? Mungu akamjia kwa ufunuo akamwambia kafanye tohara. Naeleweka wapendwa eh? Alipofanya tohara tu alipoingia kwa Sara mimba ikapatikana. Pakawekwa sheria ya tohara. Kila mwanamume atakayezaliwa atafanyiwa tohara. Kwa hiyo Abrahamu na wote wa nyumbani mwake, na hiyo sheria itakuwa ni ya milele. Atakapozaliwa mtoto mwanaume afanyiwe tohara siku ya 8. Pakawekwa kitu inaitwa siku ya 8 ambayo haipo kwenye Biblia, ziko siku 7. Haleluya. Na mpaka leo Wayahudi wanafanya ile sheria. Ilikuwa na malengo gani? Hii ni kusema hivi, inawezekana mimi Mungu amenipa labda mbegu ya uzao mkubwa wa kutawala, lakini mwanamke kwenye bustani ya Eden kule alitamkiwa neno la laana kwenye uzao wake baada ya kula tunda. Mnanipata eh? Wanawake wote walikuwa katika eneo moja ya lile anguko la yule mwanamke aliyeanguka wa kwanza, na aliwekewa tatizo kwenye uzao wake, na mwanaume akaekewa kula na kutafuta kwa jasho. Si ni sawa eh? Bwana asifiwe. Sasa anakuja Abrahamu ili tuje tupate Masia. Tumpate nani? Masia. Lazima apatikane kwenye uzao wa Abrahamu. Maana katika mbegu ya Abrahamu, ndani ya kiuno cha Abrahamu palionekana uzao, haleluya, ambao ndani yake miungu hawatapata nafasi kwenye kiuno cha Abrahamu wakazaliwa kule mbele. Mungu alikuwa anaona mbali. Kwa mfano alipokuwa anampa Melkizedeki sehemu ya 10 kwenye Waebrania anasema hata Lawi Yalisadikika, alitoa sehemu ya 10. Na wakati huo Lawi hajazaliwa. Lawi ni kitukuu, ni mtoto wa Yakobo, mjukuu ni Yakobo. Lakini Lawi alikuwa kwenye kiuno, naye akasadikika, ametoa sehemu ya 10. Bwana asifiwe. Sasa kwa namna hiyo Yesu alionekana ndani ya uzao wa Abrahamu atatokea. Kwa hiyo Mungu akamchukua Abrahamu ili ampate Masia atakayetokea huko. Sasa hapa ghafla adui akapitia kwa Ishmaeli ili achenge ule uzao usipite kwa Sara, apite kwa Hajira. Sasa kitu kilichotokea, jamani, naongea tu kwa introduction nikisubiri subiri watu. Amen. Haleluya. Mnanisikiliza lakini wapendwa? Bwana asifiwe. Haleluya. Sara uzao wa tawala, Hajira uzao walala hoi. Watumwa. Yani wewe unangojea tu maisha yako, kama ukipata ukikosa basi unamshukuru Mungu. Mwambie mwenzako hayo sio maisha yangu hayo. Piga kelele, sema nakataa hayo sio maisha yangu. Ongeza sauti, sema mimi ni uzao wa waliobarikiwa. Amen. Sasa anakuja sasa Sara baada ya tohara. Mle ndani kuna roho ya kuua mbegu ya ufalme. Anaingia Abrahamu ameshafanya tohara. Ile damu ya tohara, ndio maana inaitwa agano la damu ya tohara, lilimfunika yule mfalme. Ile roho ya kuua haikumuona, iliona damu ya tohara. Kwa hiyo ikashindwa kuwa, maana kuna agano la tohara pale. Mtoto akapitiliza, mimba ikapatikana. Amen. Baada ya kupatikana, ndipo Mungu akaweka sheria ya siku ya 8, kila mtoto mwanaume. Na hiyo sheria actually ilikuwa inamlenga Yesu. Wapendwa, mnanisikia eh? Sasa Mungu akaja ili atimize ahadi ya kitabu cha Mwanzo 3:15. Nami nitamleta mzao wa mwanamke, na mzao wa mwanamke atamponda uzao wa nyoka kichwa. Amen. Sasa anakuja Mungu anasema, akamtuma Gabrieli aende mpaka Nazareti, wilaya ya Galilaya, kwa mwanamwali aliyeposwa na Yusufu wa kabila la Yuda, wa mbari ya Daudi, ili apate kumzaa Masia. Binti mwenyewe amechumbiwa, bado bikira. Malaika akamwambia, Shalom Mariam, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Mariamu akasema, shalom hii ni ya namna gani? Katika mahojiano anaambiwa utazaa, anajiuliza nitazaaje mimi jamani, simjui mwanaume. Akaambiwa huna haja ya mwanaume, maana uvuli wake Mwenyezi utakufunika na roho wake atakukalia juu yako, kisha utapata mimba na utazaa mtoto mwanaume, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Mariamu akaitika vizuri kama mtu aliyesikiliza, akaelewa na kuamini, akasema na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Roho wa Mungu akaingia ndani ya tumbo, akatengeneza mwili ukaitwa Yesu. Amen. Akiwa tumboni bado binti ni bikira. Amen. Na hiyo ni faida yenyewe wa mama mnayenisikiliza hapa na mabinti mnaenda kuingia kwenye ndoa. Mkijua hili maisha yenu yatakuwa raha sana. Hamtapitia kwenye hizo changamoto mnazosemaga changamoto za wamama. Akiwa tumboni mle ndani, kazi yake kubwa Ni kumkomboa mwanamke na uzao wake. Tunaenda sawa? Changamoto za mwanamke na uzao. Yesu alikaa miezi 9. Kumbuka Yesu sio mtu, ni Mungu ameingia ndani ya tumbo akatengeneza mwili. Amen. Wana wa Mungu, sawa eh? Akajitengenezea umbo la mwanaume. Siku ilipofika ya kuzaliwa, kila laana za urithi kwenye tumbo la mwanamke, kila aina ya magonjwa ya urithi, magonjwa ya sukari, tunasema hii ni ugonjwa wa kwenu, watu kufa wakiwa vijana, watu hawazeeki kwenye ukoo huo. Umo ndani katika hiyo familia hakuna aliye tajiri. Yaani hayo maeneo hayo yote. Jamani, msalabani ndo mahali pa finish. Mahali pa kuanzia kuondoa matatizo alianza tumboni. Miezi 9. Alipofanya finishing tumboni akatoka. Sasa huyu mama, Agano la Kale aliandikiwa amelaaniwa na uzao wake. Agano Jipya linaanza, anaandikiwa amebarikiwa kuliko wanawake wote. Lile tendo la laana kule lilifutwa wakati Yesu anaingia kwenye tumbo. Kwa hiyo kila mwanamke aliyoko hapa hana eneo lolote katika tumbo lake na uzao wake kubeba laana, wala magonjwa ya vizazi, wala ya ukoo. Nyewe wa mama semeni amen. Nyie ndio mna mahangaiko. Sisi wanaume ni hapa. Tumeandikiwa kutafuta. Tumeandikiwa tutakula kwa jasho. Miiba na michongoma itaota kwa ajili yako, nao utataabika na kutafuta mpaka utakaporudi katika mavumbi. Kwa hiyo wanaume wako huko na huko wanahangaika, lakini na wao wanatakiwa wampate mwanaume atakaye wakomboa na nini? Na mahangaiko ya jasho. Sema amen, amen. Mnanipata vizuri eh? Sasa huyo mwanaume kashaingia kwenye tumbo la mwanamke, naye anasubiriwa na sheria ya siku 8 afanyiwe tohara. Haleluya. Damu yake tunaingoja wanaume. Alipozaliwa tu siku ya 8 kabla ya Calvary, damu ikamwagwa, ili na sisi wanaume tusibebe watoto kwenye viuno wenye mikosi, wenye viwelewele, hawaelewi hata masomo. Kila mwanaume aliyoko hapa, mwanae haruhusiwi kuteseka duniani, kwa sababu tuna damu ya mwanaume iliyomwagika kwa ajili ya kukomboa. Hatuzai watumwa tena, hatuzai watoto masikini, hatuzai watoto wa kutawaliwa na miungu mingine. Tunazaa wafalme. Piga kelele, sema ninaanza kazi sasa ya kutawala. Nyewe wapendwa, mnanielewa nyie? Napozungumza hivi kutawala, maana yake kuna mambo mengine itabidi ufanye ya kwako. Mnanisikia eh? Kwa mfano, inafika mahali mimi na harusi 3 mwaka huu. 3. Mwezi huu wa 6 na harusi ya kijana wangu wa 3 anaoa Marekani. Hatupitishi mchango wa nini? Tuna ufalme. Sio kiburi. Haleluya. Kaka yao mkubwa alipooa aliambia, dadi, wewe una watumishi wa rafiki wengi, unatazamia utaleta wageni wangapi? Nikamwambia mimi Unajua ukikaa Tanzania itabidi uwe Mtanzania. Bila watu kuja kwenye harusi bwana hajanoga. Nikasema kama 200, 150. Akanipa kadi 200. Kwenye kadi pale chini akaandika, unakaribishwa kwenye harusi lakini usije na zawadi. Sasa utafikiri ni kiburi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, dadi, wewe umeshaonaga harusi wanapokuja watu na zawadi zao. Mtu amebeba boksi kubwa limefungwa na urembo fulani, lakini ndani iko kijiko, iko glasi moja. Si tunaenda tunafikiria tumepata zawadi, bwana harusi na bibi harusi wakifungua hamna kitu. Huku tulishangilia na vigelegele, hawa bwana wamekuja na zawadi. Mtoto akaniambia, dadi, mimi na kila kitu, kwa hiyo watu waje kula tu. Na ilikuwa ni nzuri. Sikwambii ufanye hivyo, eh? Haleluya. Na sikwambii usichangishe, sio vibaya. Hakuna kosa kwenye hayo. Ni aina tu ya staili ya watu. Sema amen. Lakini nataka upate watawala, watawala. Waingie kwenye himaya yao. Waingie kwenye nguvu zao za kushika na kumiliki na kutawala. Sema amen, amen. Na ili ufikie huko, kuna hapo sasa mahali ambapo ndio maana Holy Spirit anakuja. Amen. Haleluya. Sasa Yesu anakuja, anazaliwa mwanaume. Damu yake siku ya 8 ikamwagika. Inamaanisha kila mtoto atakayezaliwa na mwanamume aliyeokoka, huyo mtoto hataingia kwenye majuto duniani. Hatapitia changamoto anazopitia wengine. Hatapitia kwenye majuto duniani. Wataenda darasani, watafaulu. Wataanza kazi au biashara itaenda juu. Sema amen, amen. Sisi tuna watoto wa nyumba ya Abrahamu, kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu. Hakuna kufeli. Maana ili fundisho limeingia kwa watoto wa nyumba ya Abrahamu. Huduma yangu inaitwa Nyumba ya Abraham. Kwa hiyo maelezo na mafundisho ya watu wa nyumba ya Abraham, watoto wao wana changamoto moja tu. Wanaanza kazi wakiwa shuleni. Umesikia hiyo? Sio wakimaliza shule ndio wanatafuta kazi. Yaani yuko shuleni anaombwa kufanya kazi mahali. Halo? Yaani mtoto yuko darasani na anaingiza nini? Wanamwomba kwamba ukimaliza chuo usiende pengine. Sasa na mimi naomba Mungu, Roho Mtakatifu aliyoko hapa ndani leo, atupe tu ufunuo huu mdogo. Jamani, huu ufunuo hauhitaji kwenda shule kubwa. Ni uelewa tu. Imani inakuzwa na uelewa. Amen. Ile uelewa, maandiko anasema hivi, na mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwingi kwa mikono ya matabibu wengi, kusimfae kitu, na mali zake zote ziliisha. Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu. Mnaona hiyo lugha, eh? Ishu aliyemfundisha akamwelewesha Yesu ni nani. Uelewa wa yule mwanamke ulienda kwa viwango vya juu sana, mpaka akachukua uamuzi ambao kwa akili ya kawaida hakuna anayeweza fanya ule uamuzi kwa sababu ya sheria ya Torati. Akionekana katikati ya watu na anatokwa na damu, maana yeye ni anasadikika ni najis, atapigwa na kuuawa. Maana atakayemgusa mwanamke yule atashindwa kuingia hekaluni muda wa siku 7, na atakapokuja kuingia hekaluni atatoa sadaka ya kutakaswa kwake. Sasa nani anataka akaingie kwenye hali ya kutengwa na Mungu kwa ajili ya mtu? Kwa hiyo wale walishikwa na sheria ya kutengwa, Lakini akasema nitatoka, nitaenda, nami nitapita nyuma ya makutano, nitashika vazi lake. Ni uelewa aliopata wa hali ya juu. Sema amen, amen. Na mimi ninapozungumza hapa katika hali ndogo ya kawaida, lakini kunatakiwa akili hapa itakayobeba huo ufunuo, alafu uanze kuona mabadiliko ya haraka katika maisha yako mwenyewe na wale wa nyumbani kwako. Sawa sawa kanisa, sema amen. Ikishatokea hivyo, hautapita kwenye zile mapito, mnaitaga mapito. Na watu wengine kwenye mapito wamejisifia mpaka Ayubu. Wewe ni nani Bwana? Ayubu amepitia, wewe kwa nini usipitie? Na alikuwa mkamilifu. Usinifananishe mimi na Ayubu tafadhali. Yeye ni Ayubu na alikosea, lakini nyinyi wote hamjui kama Ayubu alikosea. Mnanisikia nyinyi wapendwa? Mnajua kosa la Ayubu? Hamjui? Kwa hiyo mtajifananisha na Ayubu. Bwana asifiwe, vumilia kama Ayubu, haleluya. Hey. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu ndio utagundua kosa la Ayubu lilipo. Halo? Wangapi walishawahi kusomaga kitabu cha Ayubu? Ulishawahi kusoma? Ile sura ya kwanza inasema hivi: wana wa Mungu walijihudhurisha mbele za Mungu. Si sawa sawa? Na Ibilisi naye akaenda pamoja. Alitoka wapi? Ayubu, sikiliza tu, Ayubu hakwenda mbele za Mungu. Alienda wapi? Unasikia nyinyi wapendwa? Mungu alipojua Ayubu hayupo na mwingine ameshika nafasi ile ambayo Ayubu angekuwepo, akamuuliza yule aliyekuja pale kama ni kwa niaba ya Ayubu au vipi. Eh bwana, wewe umetoka wapi huku? Mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu. Ulizunguka huko duniani na huko. Umemwona Ayubu mtumishi wangu? Nimemwona. Yuko huko. Mnanisikia eh? Amuelewi hiyo picha eh? Yuko wapi? Yuko huko duniani. Ala. Tena wewe Bwana umembariki, umemuinua sana, leo unamlinda. Ayubu naye huku chini duniani alipoona mali zimeongezeka, vitu tajiri, watoto, mifugo na nini, akajenga madhabahu nyumbani kwake. Akaanza kuabudu na kuwatakasa watoto wake nyumbani kwake na kutoa sadaka nyumbani kwake. Mungu atakuja yeye hapa, sio Ayubu aende kwa Mungu kama wengine. Utajiri ukiupata usikuleweshe, jikusanye na wenzako. Sema amen. Usijitenge ukatuma sadaka zako tu kasema mimi siendi Bwana, kwanza shughuli nyingi, nitatengeneza madhabahu huku. Haiendi hivyo. Walipo wawili au watatu, Mungu yupo pamoja. Sasa wewe unajitenga na wenzako kwa nini? Na yule aliyechukua nafasi kule juu akaambiwa sasa mfate Ayubu, mnyang'anye vitu vyote. Sasa unataka mimi ninyang'anywe vitu wakati niko kwenye fellowship hata saa hizi jamani? Mgeuke jirani yako mwambie sintaacha kukaa na watakatifu. Ukisikia kuna ibada, kimbia, nenda kwenye ibada na wenzako. Wacha kung'ang'ana ng'ang'ana huko kwenye viduka vyenu ukafikiri uko bize. Hauko bize. Usifikiri umeshastawi sasa uko bize na kazi zako ukaacha kuhudhuria ibada. Ndugu zangu, siku kikiumana hakuna maombi yatakusaidia. Halo, ngoja niwaambie nyie watu mnajua kusali toba zaidi. Ayubu alitubu nyie watu. Kuna wale watu wanajua kusali toba zote. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya baba, natubu.
Tubu, lakini hakuna toba ya Ayubu iliyojibiwa. Hata hii alitubu mara 10. Ayubu alikosa toba na tubu, hamna. Unatubu nini? Akili hauna bado. Ayubu alipojua nimekosea wapi, akarekebisha kukaa na wenzake, kurudi kwenye uwepo ule, mateso yakaondoka. Mnanisikia nyewe wapendwa? Ukisoma Biblia tumia akili pia ujue kuna nini hapa. Halo. Sijui kama nimewaacha hoi njiani. Wangapi wananisikiliza kwa makini? Nimejua mchungaji hapo na darasa zuri la kanisa. Mimi naita darasa kwa sababu watu wanakaa chini wanasikiliza, wanayaweka, alafu wengine wanayaandika. Na hata nimewajaribu maswali yangu mawili wananijibu vizuri. Nakupongeza pastor, kweli una watu hapa. Kama wanakaa hivi kwenye kiti. Unajua mimi ni mhubiri nawaangalia hapa. Watu wa siku za leo wanapenda maombi na maombezi na unabii. Tumishi, nitamkie neno. Sasa nikutamkie neno, we ni mtu ambaye huna hata kitu cha Mungu. Nikutamkie nini? Wewe kazi yako unataka tu nikukubariki hivi ukafanikiwe, lakini Mungu mtaki. Sikutabiri. Na kufundisha upate akili ili usije kwenye kuombewa tena. Si watu wanasemaga jamani, usimpe mtu samaki, mpe mtu ndoano ajue kuvua nini ili asije kukuomba tena. Jamani, nimekosea kuja hapa kuwafundisha? Unajua kuna watu wanakwazika, wanapenda maombi sana. Wewe umewekewa mikono tangu umeokoka mpaka leo tu unatafuta mikono. Geukia jirani yako mwambie umewekewa na wangapi? Naona raha. Hivi lini wewe mwenyewe unaweza ukafanya kazi ile ambayo unataka ufanyiwe? Yaani nataka ile ujisikie naweza. Maana hata yeye Mungu mwenyewe anatumika na mimi, yuko ndani yangu, anasema ufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Mungu yuko upande wako, alafu anafanya kazi na wewe, alafu wewe unaona Mungu hayuko. Mtumishi nitabirie, nitamkie neno mtumishi, napita kwenye majuto. Njoo tufundishane kwanza, tupate hekima kwanza. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako hekima ni bora kuliko dhahabu na kuliko fedha teule. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimalizie pale kwa Mariamu na Yesu, si ndio? Mariamu mtoto wa watu amebeba mimba na ni bikira. Siku ya kujifungua mtoto alitoka. Amen. Siku ya 8 Yesu kafanyiwa tohara. Maandiko yanasema sisi leo hivi kwa tohara ya Kristo, kwa tohara ya Kristo ametufanyia wanaume wote tohara. Maana yake vizazi vyangu mimi niwe na mtoto wa mzaliwa wa kwanza hatapata tabu duniani. Tunaelewana wapendwa? Hebu sema mzaliwa wangu wa kwanza hana shida yoyote. Kuna mafundisho yanasema mzaliwa wa kwanza ni lango. Naulizaga la nani? Wakati Yesu ndo mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Yeye ndo kabomoa ule mlango wakati wa kuzaliwa, ile chemchemi ya ile damu iliyokuwa tayari imebeba aina mbalimbali ya mateso, ile damu isiwepo kwa mama. Yesu aliondoa ile, akaenda nayo mpaka msalabani, hiyo laana yao. Alienda nayo mpaka Golgotha, yale magonjwa yao. Alienda pale na makosa yao na dhambi zao, akasulubishwa pale, alafu akazigongomelea msalabani. Akatangaza kufutwa kwa laana yako, akatangaza kufutwa kwa dhambi zako, akatangaza kuwekwa huru. Alafu akamaliza akamnyang'anya shetani. Sijui mnasemaga ufungue, mimi nasemaga mamlaka kwa mujibu wa maandiko. Akamnyang'anya mamlaka na akamnyang'anya na enzi. Sasa mamlaka na enzi alikuwa anazo kwenye mwili huu wa Longan Abshalom na kwenye nafsi yangu na roho yangu. Kwa hiyo akikupangia wewe kula kwa tabu, utapita katika maji, hata uombewe, maana hujakombolewa, maana bado uko dhambini, utapita kwenye shida tu. Akikuachilia kwenye mambo ya afya, akikujaza umaskini, hata utafute mtu akutoa umaskini hayupo. Lakini Yesu alipokuja tu akatukomboa. Akikuangalia hivi kwenye orodha ya majina ya watu walio chini ya mamlaka yake haupo. Akiangalia kwa ajili ya magonjwa haupo. Kwa hiyo kwenye hilo eneo la wewe kuishi tena chini ya vifungo na laana haipo. Mwana ameniweka huru, nimekuwa huru kweli. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Ninatamani kwamba Mkristo yoyote mahali hapa, pamoja kwamba nina mamlaka ya kutamka neno, amen, na yale mamlaka yako kwenye neema ambayo Kristo ameiachilia kwa kila aliyeamini. Iko hivi, pamoja tuna kiwango vya kuelewa na kuamini. Naweza kweli nikazungumza na wewe ukafanikiwa, amen, lakini utangojea mpaka lini kila mtu aje akwambie? Ndio maana nilikwambia tulifufuliwa tukaketishwa pamoja naye juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na enzi na usultani. Sema amen, amen. Sasa natamani uende kwenye hivyo viwango hivyo, ufike mahali hakuna kitu kitakachokudhuru duniani. Ufike mahali hautaona mauti duniani. Labda uamue mwenyewe, maana kifo, ndugu zangu, ngoja niwaambie kifo kilivyokaa. Ndani ya Mungu hakuna mauti. Nyewe Wakristo mnanisikia? Haleluya. Ndani ya Yesu hakuna mauti yako. Yeye ndo alichukua mauti yako akafa, akafufuka pamoja na wewe. Sasa wewe mwenyewe sahihi hauna alama ya Mungu amekuandikia utakufa tarehe fulani. Hiyo ni elimu ya kibinadamu inazungumza hivi. Lakini kwa Mungu, Mungu ni uzima na ndani yake hakuna giza. Sawa sawa, eh? Ila kifo mimi naweza nikakitafuta niliyookoka. Na Mungu amenipa leseni kwa sababu amenipa mamlaka. Inaweza ikafika mahali nikaamua nikasema, Mungu, unajua Bwana, kufa tutakufa tu. Unasikia hiyo lugha eh? Nyewe pia mnasikiliza eh? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale upendao watakula matunda yake. Nikikuhubiria hapa kukutia moyo kuhusu kifo, kwamba usijali, Mungu ameweza kukupangia kifo wakati wowote. Unaweza ukafa, usiogope. Kumbe ninachokizungumza kitanizuru na mimi mwenyewe. Lakini ndani ya Mungu ukweli hakuna mauti. Wala Mungu hajatuandikia miaka 70 wala 80. Ni mmoja katika Zaburi alipokosea akachukua mke wa mtu, kisha akaua mume wake. Alipogundua kosa lake akatabiria maisha yake akichanganya na wenye haki wengine watakapo kuwa hawaelewi. Mwenye haki miaka 70 80 akiwa na nguvu. Mungu hajasema ni mtu fulani ameongea. Na mimi nikihubiri 70 au 80, ndugu yangu, sitavuka hiyo miaka. Sivuki. Nitaangukia hapo. Lakini naangukia kwa kosa la mtu aliyekosa ambaye mimi sikujua. Ukitaka siri ya haya maneno, kasomeni sana kitabu cha Marko sura ya 4. Ndio mahali palipo na ufunuo mkubwa unaitwa siri za ufalme wa Mungu zilipofichwa. Marko chapter 4, ile kitabu tu peke yake, usisome vingine, kile peke yake. Ukianza mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, ndio utagundua mapito tunayepita, Mungu ameweka siri ya jinsi ya kuyazuia kwenye hiyo sura hiyo. Kila ufunguapo mdomo kwa jambo lolote, liwe neno zuri au baya, unatengeneza maisha yako mwenyewe.
Mnanisikia eh? Liwe kwa kuzungumza, liwe kwa kufundisha, ni wewe mwenyewe unatengeneza maisha yako. Liwe kwa maneno ya utani, ni wewe mwenyewe unazungumza yatakayo affect maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Sema amen, amen. Mnanisikiliza watu wa Mungu eh? Mpanzi alienda kupanda. Ile neno kupanda ni maneno ya mdomo. Kwa hiyo usifanye mchezo na maneno ya mdomo, yanaletaga matunda. Amen. Kwa hiyo ukitaka kuishi muda mrefu, tangaza tu, mimi nitaishi, nitahubiri, nitatangaza, nitafanya, nitaona watoto wangu na watoto watoto wangu na wajukuu na wajukuu na wajukuu. Wewe sema tu. Vile viashiria vinavyoua seli za uzima ndani vitakwenda kuondoka ndani yako. Mitego ya mauti itaondoka. Maana Mungu alisema hivi, kama zilivyokuwa siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu na watumishi wangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu akatunyang'anya kujua siku za kufa kwako, akaziweka kama siku za mti. Sasa wewe katafute miti mingine, kabla baba yako hajazaliwa ilishakuwepo, babu yako aliikuta. Chagua kama unataka kuishi miaka mingi, chagua. Ikifika ukitaka kuondoka, haina shida, tutakusema tu alikuja na ameamua kupumzika. Sio Mungu amekupumzisha, umeamua kutoroka kazi hapa. Tunataka yani tuna ujasiri. Ngoja nikwambie, hatukiogopi kifo. Mnanisikia eh? Ndio maana tunapewa usingizi. Pastor, tunapewa usingizi. Mazoezi ya kufa ni kulala leo usiku. Unalala, ukiamka asubuhi, ala, nilikuwa nimekufa. Biblia inasema akampa Adamu usingizi mzito. Ukienda kwa Kiebrania ni kwamba alimuua. Mnasikia nyewe watu wapendwa? Na hata Biblia inasema waliokufa wamelala, lakini wataamshwa. Sisi tuna tumaini la ufufuo, kwa hiyo hatukiogopi kifo. Hata kikitokea ukiogopi, maana kuna matazamio baada ya kifo, kuna uhai. Si sawa sawa eh? Sema amen, amen. Lakini mimi nasemaga hivi, kama una hela na unakufa haraka ya nini? Lakini kama hauna hela, chagua kuondoa. Mimi mama yangu nimemzika la miaka 99. Baba yangu mpaka sasa hivi yuko hai. Tumeamuaga hatufagi haraka. Lakini mama yangu aliamua kufa. Aliniambia nimeamua wiki hii naondoka. Usiende kufanya huduma popote, nataka ukae na mimi wakati naondoka nikubariki. Na kweli ile saa naondoka nilimkumbatia, akaniambia usiniombee, nataka niondoke. Nikamshika, nikamkumbatia na mbusu, naye akanibusu akaondoka. Na hana ugonjwa. Tunaachana hivi hivi kwa raha. Tunaelewana nyote wapendwa? Mwambie mwenzako usikimbie haraka kama una hela. Lakini kama hauna, usitutese. Mbona mmecheka? Mnazo hela hapa? Mwambie mwenzako ninazo. Haleluya. Maandiko yanasema mtoto wa kwenu atakufa na miaka 100. Mwenye dhambi mwenye miaka 100 amelaaniwa. Kama zilivyokuwa siku za miti ndivyo zitakavyokuwa za watumishi wangu, asema Bwana majeshi. Mnajua ile andiko eh? Hamjui lilipo? Isaya 65 mstari wa 20 kuendelea mpaka mwisho. Isaya 65. Yaani ngoja nikwambie, ukigundua hii siri huwezi kupata viashiria vya mauti. Alafu tena kitu kingine, ili usio unaombewa kila siku, unasema eti nasikia roho ya kifo, mtumishi niombee. Ili usio unasikia hiyo hali, iko kanuni ndogo rahisi sana, imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali. Inasema, mwanangu, zipende sheria zangu, wala usisahau sheria zangu, amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. We mpende Mungu, penda neno lake tu. Hata kama ulikuwa unakufa kesho, ufi tena. Lakini ngoja uachane na sheria ya Mungu. Unaondoka. Una hata watoto unaondoka. Unaondoka unaenda wapi mapema hivi? Lakini sio mbaya sana hata ukiondoka na umeokoka. Unaenda kuangalia makazi kule amekaa naye vizuri pia. Mbinguni nako kuzuri.
Mimi nimewambiaga watu siku nikiondoka hakuna kuniombea nirudi. Maana ile mbingu sitaki niondoke. Lakini kwa sababu nina mke, sikubali kufa kijana. Amen. Nina wivu mke wangu asije akaolewa. Mbona mmecheka? Haleluya. Hey, kuna mama mwingine atacheka mpaka kesho. Unacheka sasa, si ni kwa sababu ni kweli na wivu? Wewe unafikiri nitafurahi aolewe? We aolewi. Nitamtokea huko huko. Mwambie nani nakwambia uende huko. Lakini bahati nzuri nina agano na Mungu. Haleluya. Katika eneo lilo la uhai ninalo agano, nimelipata kulijua siri, sasa naishi katika hilo siri. Haleluya. Jamani, ni wiki ya Pentecost. Mwambie mwenzako tuko kwenye sikukuu ya mavuno. Wayahudi wanahesabu hizi sikukuu kulingana na siku kwa kuweka ngano. Wanazishika zile ngano wanazihesabu mpaka ifike siku ya Pentekoste, na siku ile ndipo wanapofurahia kwamba wanaenda kwenye mavuno sasa. Na tangu siku hiyo Roho Mtakatifu naye alianza kuvuna. Sema amen, amen. Lakini sasa nizungumze kidogo, Roho Mtakatifu sio wa vipawa vya rohoni peke yake, alafu mwilini unasota. Eti unaweza ukawekea watu mikono wakapona, alafu mfukoni hauna hela. Mnanisikia eh? Eti unafanya miujiza, unaombea, unatumika vizuri, una vipawa vizuri vya miujiza, lakini nyumba ya kulala hauna. Roho Mtakatifu anahusika pande zote mbili. Kanisa, mnisikilize vizuri. Sema amen, amen. Roho Mtakatifu ana tabia ya kuamsha akili za watu zipate kuelewa mambo ya kufanya. Ana uwezo wa kuingiza idea. Kwa mfano, mimi nilipokuwa mwanafunzi, hata nilipokuwa Bible school, nilishawahi kusoma Bible school Marekani, kidogo nichukie chuo cha Biblia. Tulipopokelewa kwenye chuo, mkuu wa chuo akamwambia yule dean wa college vitabu vya sisi kupewa kuvisoma. Huku sisi Tanzania kama mnapewa vitabu vingi namna hiyo. Tulipewa begi limejaa vitabu, kubeba mgongoni ni kazi. Alafu anakuambia hakikisha kwa miezi 6 umemaliza vitabu hivi. Jamani, kweli akili yangu itasoma hivi vitu nielewe kweli? Alafu tutakuwa tunawapa mitihani kulingana na vile vilivyoandikwa ndani ya vitabu hivi. Kidogo nitoroke hiyo chuo. Nikamwambia Mungu niwezeshe. Kama nimekuja kusoma, usiponisaidia wewe, sintataka tena mambo ya shule ya Biblia. Roho akawa ananiingiza kwenye kitabu. Ananiambia fungua kurasa namba fulani, soma hiyo. Naenda pale nasoma na naandika. Naona kabisa, nasikia kabisa ananiambia fungua ukurasa mwingine huu, soma hiyo. Kila ukurasa niliwahi kuusoma ndio mtihani ulipotokea. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kunionyesha mwalimu anaenda kutunga mtihani wapi. Na nikahisi kwamba ni mimi. Kumbe hata na watoto wangu wamekuwa na hiyo hali. Kijana wangu akisoma Uingereza chuo cha mambo ya IT, alichelewa darasa kwa wiki moja. Na kwa zile shule za kimataifa, vyuo vya kimataifa, kukosa darasa ni kuto kugraduate. Lakini alipofika hiyo siku, mwalimu alikuwa ni Mchina. Akamwambia umeshaingia kwenye eneo la kufeli, maana hatuwezi kukufundisha ulio yakosa. Akanipigia simu akaniambia, "Dadi, kesho asubuhi namrudia mwalimu anipe mitihani na hao waliosoma, na mimi sijasoma."
Usiku mtoto akaletewa mitihani na Mungu. Anaenda darasani, wanafunzi walioko kule darasani watu wenye akili sana, chuo fulani cha London pale. Akaingia kwenye mtihani, maswali yote na majibu aliyaona jana akayajibu kwenye karatasi. Dakika 5 kamaliza. Mchina akamuuliza, mbona unakimbia mtihani? Akasema nimemaliza mwalimu. Leta nione. Kuangalia, Mchina hakuamini mwalimu yule. Nani amekuonyesha mtihani huo? Akasema hapana. Hayo wewe ukifundisha, mimi Mungu anakuwa ananifundisha. Kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi za mikono, msimtenge Roho wa Mungu. Yeye ndio anajua kazi zote zenye faida. Anajua biashara zote zenye faida. Mara nyingi Wakristo wanapita kwenye shida, maana kazi zao Roho Mtakatifu hahusiki. Wengine kabisa wanafikiri wanamuomba awape uelewa, lakini kumbe unamuomba ambayo huna. Yaani huyo Roho Mtakatifu bado hauna. Naomba kwanza upate neema ya kumpata. Sema amen, amen. Makanisa sisi tulionayo leo ya Kipentekoste, asili yake kabisa ni Roho Mtakatifu kwanza na wewe. Mambo mengine tuanze na Roho kwanza. Yaani ilikuwa ni lazima hata ukija kanisani umetubu, tunahakikisha umejazwa kwanza Roho Mtakatifu. Ndio ilikuwa miaka ya zamani, sijui siku hizi imekuwaje. Siku hizi kama tumepoa poa vile. Roho Mtakatifu huwezi sikia anatangazwa kila wakati. Na kama watu wamemwacha. Sasa Roho Mtakatifu anahusika na kila eneo. Na hata wengine nawaambia siku hizi, mshirikishe aweze kukuonyesha ndoa, mume ni yupi na mke ni yupi. Maana sasa hivi tumeingiliwa na miungu. Wengine wanaingia hata kwenye kanisa kama malaika wa nuru, lakini sio. Ukijitokeza tu huko ukasema unachukua mke au unachukua mume, unaweza ukawa umechukua sio mwenzako. Kuna miaka nilienda kuhubiri Songea, na aliyenifanya niende kuhubiri Songea ni mwanafunzi wa chuo cha Songea, University ya Songea pale, ambaye baadaye Mheshimiwa Magufuli alifunga kile chuo na wale wanafunzi akawapeleka Dodoma na wengine akawapeleka kwenye vyuo vingine. Yule aliyenifanya nikaenda kuhubiri Songea ni mtu aliyenisikia na akanifahamu, akasema akifika Abshalom huku atakuwa baraka kwa kanisa. Kwa hiyo akaongea na viongozi wa kanisa kule, nikaenda. Huyo binti akanipigia simu akiwa yule kule UDOM Dodoma. Akaniambia, "Dadi, nimepata mchumba." Na nimepata mchumba mwanangu, hongera. Nitapenda nimuone. Uko wapi? Nikamwambia nimekuja, niko Dodoma. Kwa hiyo akamleta kwangu. Lakini hakumfikisha kwanza moja kwa moja, akamwacha pembeni mahali fulani. Nilipomwona binti nikamkaribia, nikamuuliza yuko wapi? Akaniambia yule pale. Nikamwambia yule sio mtu, sio binadamu. Akaniambia hapana, mwalimu wa kwaya ameokoka mtumishi. Nikamwambia yule sio mwenzako. Akaniambia pastor, uelewi. Nikamwambia mwanangu, swali lingine naomba nikuulize, umehusika naye kwenye issue ya kimwili naye? Akasema mara moja. Nikamwambia Mungu akusaidie mwanangu, sina jinsi ya kukusaidia zaidi ya kukuomba hivi, usichelewe leo hii hii ushiriki meza ya Bwana. Tafuta namna yoyote mchungaji wako akupe meza ya Bwana. Akaniambia hapana mtumishi, mtumishi yule ameokoka. Nikamwambia sikiliza, mwite aje hapa. Akaenda akamsogeza pale nilipo. Nikamwambia habari yako bwana? Mzuri. Nikamwambia samahani, Huyu binti mimi namfahamu, anampenda Yesu. Akasema ndio. Nikuulize swali, nia yako kwa huyu binti ni nini? Naambia kweli niko kwenye hii madhabahu naongea na wewe hapa. Akasema nimekuja kumuua. Nikamwambia tena, mwambie wewe ni nani? Akamwambia mimi sio mtu. Akamwambia wazi, mimi sio. Ndugu zangu, napozungumza na wewe, kuna watu tunaishi nao sio wenzako. Wanavaa vizuri, wanaishi na sisi. Unaweza ukawakuta huko ukafikiri wamestawi, ni watu wa maana, kumbe wengine sio wanadamu wenzako. Yule msichana wangu yule alipuuzia. Usiku ule ule akakutwa amekufa. Na yule bwana amepotea, hayupo. Wanafunzi wenzake wakamkimbiza hospitali, kichwa kichwa kichwa, akaondoka. Kwa nini nilimwambia meza ya Bwana? Meza ya Bwana, nisikilize vizuri wapendwa, kazi yake kubwa sio tu kukusaidia wewe kutoka katika dhambi, lakini ni kuua miungu. Unaposhiriki kile kikombe cha damu na ule mwili wa Yesu, haushiriki tu msamaha wako, unampa Mungu mahali pa kwenda kumtafuta adui yako amwangamize. Ndio maana Israeli hajatoka Misri, Mungu ameiona damu akaenda kwanza kupiga Misri. Kabla hajawatoa hawa watu asubuhi, Misri imepigwa kwanza. Na waliopigwa ni watu walioitwa wazaliwa wa kwanza. Sio kumaanisha watoto, lakini wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Hawa wazaliwa wa kwanza walikuwa wametengwa kufanyiwa madhabahu ya miungu ya Wamisri ili kuwashika Wayahudi akili zao, wasijaribu kufikiria kufanikiwa na kutoroka katika nchi ya Misri. Kwa hiyo waliekewa mikataba. Wazaliwa wa kwanza wakizaliwa, awe wa mwenyeji au wa mgeni, anafungwa ngozi iliyosokotwa ya yule ng'ombe aliyechinjwa au mbuzi aliyechinjwa, inasokotwa ngozi nyembamba, inasokotewa mtoto kichwani, na yule mtoto anapewa jina la miungu ya Farao. Wewe ni mzazi, lakini mtoto anakuwa mali ya Farao. Baada ya kufanyiwa hayo matambiko, ndipo unarudishiwa mwanao, lakini uruhusiwi kumpa jina lingine. Na yule mtoto atapata benefiti zote za serikali ya Farao. Mnanisikia nyewe watu wa Mungu? Na wale miungu wakishachukua yule mtoto, wanachinja mnyama, wanachinja labda kwenye maji au kwenye miti au kwenye mawe au katika shimo fulani au katika mlima fulani. Wanasema mtoto huyu tunakupa, Israeli asitoroke Misri. Mnanisikia nyewe wapendwa? Israeli asijenge nyumba nzuri. Anakuja kuwa ni mwingine. Israeli afurahie mateso yake. Sasa wewe unapita kwenye shida, unasema namshukuru Mungu, ni mapito Mungu ameniandikia. Kumbe sio umemshukuru Mungu, umefungwa wewe. Mungu hajakuwekea mapito, lakini umefungwa. Na yule miungu wale wa aina ile wanasokota kwenye kichwa ili akili yako isije kawepo. Kamba nyingine kwenye mkono, kamba nyingine kwenye kiuno, kamba nyingine kwenye mguu, kwenye kidole. Zote zina miungu. Wakiendelea kuishi hawa Waisraeli hawatapata akili ya kuondoka. Tunaenda sawa sawa? Bwana asifiwe. Lakini ile damu sasa inapokuja, lazima hawa wapigwe. Sema amena. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya.
Lazima na hiyo miungu ipigwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Hawa Waisraeli wakiachiwa hawa, hiyo miungu isiwepo tena. Amen. Mungu akukomboi, hawezi kukutoa kwenye vifungo na adui yako akaendelea kusurvive. Haiwezi kuwa hivyo. Ndio maana jana niliwapa andiko. Niliwapa andiko linasema hivi, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale wote ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika utumwa. Niliwapa hilo andiko jana katika kitabu cha Waebrania 2:14 na 15. Yaani lazima damu ikipatikana iingie kwenye eneo la kumharibu yule anayekutesa wewe. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye zinaa. Mnanisikia nyewe watu? Kila zinaa iliyofanyika kwa mtu unaweza ukafikiri tu ni mtu, kumbe sio mtu. Ndio maana amri ya zinaa ilikuwa ni kubwa. Neno uasherati linatokana na miungu zamani ya kule Filisti inaitwa Maashera. Maashera maana yake ni miungu ya maisha ya zinaa. Ukikutana na maashera wanakaa kama watu wengine, wanakuja kwenye ndoto. Wakiingia kwenye ndoto kwako wewe hautatoboa, utapita pagumu tu. Watu wa Mungu mpo na mimi? Sijui kama nasikilizwa leo eh? Ni pagumu hapa kidogo, si ndio eh? Lakini kwenye kikombe kile, ndio maana Yuda Iskariote hakusurvive. Hakuruhusiwa kubaki masaa 24. Lazima aingie kwenye hukumu kwa ajili ya ile damu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kwenye kile kikombe Yuda Iskariote usiku ule mpaka asubuhi mauti ilimpata. Na Yesu hakusikitika kwa kifo cha Yuda. Maana alijua sio mwanzao katika wanafunzi wa Yesu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie itabidi siku moja ushike kikombe useme hivi, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yako kwa ajili ya ukombozi wangu na nyumba yangu na watoto wangu. Kila miungu iliyoingia ndani ya nyumba yangu na kuniletea mahangaiko ambayo siyajui yametokea wapi, hiyo miungu ife. Jamani, Wayahudi sisi tunaposhiriki meza ya Bwana hatushiriki tunasema asante. We wakikishika kikombe hivi, hata ile neno ulisikia kwamba Wayahudi walimwambia Pilato, damu yake ije juu yetu na watoto wetu. Wayahudi wakikishika kile kikombe hivi wanazungumza maneno, miungu ya watu fulani, miungu ya watu kabila fulani, waliokuja kinyume na watoto wangu, waliokuja kinyume na kazi yangu, walio kinyume na afya yangu, walio kinyume na ndoa yangu, hii damu ikawaangamize, hii damu ikaharibu kila kitu kilichokuja juu yangu na watoto wangu. Wanafanya juu yao hivi kikombe. Wayahudi ambao sio walokole, mnanisikia nyewe Wakristo? Maana meza ya Bwana mnafikiriaga kwamba ni ya kanisa lenu. Meza ya Bwana ni ya Wayahudi waliopewa na Melkizedeki na Abrahamu, na ikawa ni tabia ya Wayahudi wote duniani mpaka wakati Yesu anakuja, iliendelea ile kuwa hapo meza ya Bwana. Tunasikilizana? Japo walikuwa wanashiriki mara moja kwa mwaka. Yesu alipokuja akawaambia wanafunzi wake, moja kwa mwaka haifai, fanyeni hivi kila wakati mkutanikapo. Ukikishika kile kikombe, kama kuna mtoto wako anafeli mitihani, kama ndoa yako inayumba, kama kazi yako haiendi, mnanisikia nyewe wapendwa? Wacha kukimbilia tu haraka haraka alafu unaenda kukaa. Haipelekwi mdomoni kwanza mpaka inashikiliwa hapa. Na waumiza eh? Haleluya. Jamani, somo langu liko hapa, sio kwa nini Roho Mtakatifu ananipeleka huko. Bwana asifiwe. Wayahudi wanasema damu yake ije juu yangu na watoto wangu.
Akifanya hivi miungu wakishuka Kilimanjaro pale airport. Mnanisikia nyewe wapendwa? Wanakuja Tanzania kuliko nchi yoyote Afrika. Wanakuja Tanzania kutalii Wayahudi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Wanaipenda nchi hii. Majindege yao yanashuka pale kila leo na yanaenda Zanzibar. Ila wakishuka wakijua kwenye mji hakuna sinagogi, wakijua hakuna rabi wa kutushirikisha mkate na divai, wanakaa wenyewe, wanaomega mkate na divai kabla hawajaanza safari kesho. Fikiria, kwa nini wao wanaona umuhimu, Mkristo haoni umuhimu? Wanasema tunaianza safari hii kuelekea katika mbuga za wanyama. Miungu yoyote wanaotaka kuja kutudhuru katika nchi hii hawatatuona katika nchi hii, nasi tutapita katika nchi hii na kuweza kustarehe katika siku zetu 7, hata tutakaporudi katika nchi yetu ya nyumba ya baba zetu. Tunatangaza kuanzia sasa hakuna miungu itakayetudhuru katika mji huu. Wanamaliza, wanaenda porini, wanarudi Israeli. Hakuna Mwisraeli asiyefanya hivyo. Njoo Mkristo anatembea kila mahali, anaolewa na kila mtu, hajui kinachoendelea. Matokeo ya mashida yakianza, anaanza maombi na maombezi. Kumbe tumeshapigwa dafrau mahali. Lakini nakupa uhalisia, ukishiriki kila wakati. Ngoja niwaambie, mimi nimekuja hapa na nilipokuja tu nimeshiriki. Mimi nimeshashiriki. Maana sijui Musoma. Nimeshika kikombe, nimeshika mkate, nikapiga Musoma, hakuna cha kunidhuru afya, hakuna cha mashetani, hakuna cha nini, nitakula na napiga usingizi. Unajua kikombe kimefanya kazi cha damu ya Yesu. Hii elimu kwa Wakristo ni ngeni. Mimi najua ni ngeni sana jamani. Mimi ni Mpentekoste najua. Mkila mara moja kwa mwaka bahati. Wengine hawalagi kabisa mpaka hawajui ni lini mara ya mwisho. Alafu hela hamna. Mnahangaika hela hamna. Mtapataje hela nyie watu? Shika kile kikombe, ngoja niwape siri. Ukishika meza ya Bwana kila wiki mara moja, kila wiki mara moja, kwa miezi 6. Mnanisikiliza nyewe wapendwa? Kwa miezi ukikumbuka tu, leo ngoja nifanye ushirika meza ya Bwana. Roho Mtakatifu naomba unisikilize maneno haya. Unachukua maandiko mawili matatu, kama una maandiko ya kusoma, na unatafuta mahali pa meza ya Bwana, unasoma mahali pa walishiriki meza, unasoma maneno mawili matatu ya kwamba umenikomboa, alafu unashika kikombe. Bwana Yesu, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yako. Bwana Yesu, mwili huu ni mwili wako uliotoa kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ndani ya mwili huu wa kwangu hakuna adui atakayeweka magonjwa, hakuna adui atakayenipandikizia umaskini, hakuna adui atakayeniingizia laana yoyote. Sitatembea duniani nikihangaika, sitaishi duniani kwa mateso, sitakosa mahali pa kukaa, sitakosa kazi ya kufanya. Wakati unaongea hiyo, 6 months nakwambia nimesimama kwenye madhabahu. Kama utakosa hela duniani, kama utajikuta unafanya hivi, utajikuta zinakuja tu, zinafunguliwa hapa, unakutana na huyu anakupa kazi hii, yani kazi zitakufata mpaka utahangaishwa usiku. Tafadhali bwana, tufanye kazi za sawa. Kazi gani sasa bwana, mimi nimelala. Sema bwana, mimi nimeamua kuleta biashara yangu. Unapewa biashara na watu usiojua. Lakini vile mlivyokaa, hata saizi nikiangalia hamna hata hela mfukoni hapa. Mnataka niwaombee. Ile damu maana yake nini na ule mwili maana yake nini? Jamani, nimekutana na Myahudi, niacheni niongee nimalize. Ndio maana Wayahudi tunashinda kila mahali, wewe hujui. Wayahudi wanashiriki meza ya Bwana kuliko unavyofikiria wewe. Kabla wajaenda vitani wanashika kikombe. Kabla wajaenda Gaza wanashiriki. Tunaenda sawa? Wewe unafikiri tu anaenda kwa sababu ana elimu ya kwenda kupigana vita? Hamna.
Kule kazini kwenu kuna vita vya kila aina. Wewe ulioajiriwa mahali fulani au kwenye kazi mahali, unapita kwenye maneno, saa nyingine unasingiziwa, kumbe kuna watu wanakuja na mavitu yao pale. Na we kamata mkate wa mwili wa Yesu, kamata divai ile, alafu unasema kuanzia sasa yoyote kwenye ile ofisi anayekuja kinyume na mimi namwangamiza asiwepo tena, na mtoa kwenye mji huu. Utaona atakavyoaibika. Anyway, pamoja nayo mnawapendaga maadui mkae nao. Mnapenda majaribu sana nyewe wapendwa. Jamani, hebu sema Bwana Yesu, ninapokea vipawa vya damu yako na vya mwili wako kuwa ukombozi wangu na nyumba yangu, katika matendo na katika maneno. Lolote nitakalosema litafanikiwa, na lolote nitakalolifanya litafanikiwa. Sitacheleweshewa wakati wala kupotezewa muda. Mimi nimebarikiwa. Maagano mengine yote ninayavunja kwa damu yako, kwa jina la Yesu, amen. Jamani, hiyo ni elimu nyingine ya Kipentekoste ambayo nafikiri nayo itawasaidia pia. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5, nakupa tu kwenye hiyo peke yake. Palikuwa na wakati kuna kitabu kinatangazwa kule mbinguni, nani atakaye kifungua na kuvunja muhuri zake. Palipokosekana mtu wa kufungua, Yohana kalia. Lakini mmoja katika wazee wale 24 akamwambia Yohana, usilie. Yuko simba wa kabila la Yuda anaye amri ya kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri wake. Na ndipo akamuona Yesu sasa kwenye kile kiti cha enzi na kile kitabu akakichukua. Amen. Alafu alipokichukua, wenye uhai wanne na wazee 24 waliokuwa na mabakuli ya dhahabu ya fedha ambayo ni maombi ya watakatifu wakaanguka mbele za kile kiti cha enzi, alafu wakainuka wakaanza wimbo. Wakaanza wimbo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo hiyo sura ya 5 ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 10, wakaanza wimbo. Ule wimbo unasema hivi: wastahili wewe kukifungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, maana umemnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na lugha na jamaa kwa damu yako. Umemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, jamaa, watu wa kila kabila umenunua kwa damu. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Sasa ukawafanya, ule wimbo unaishia hivi, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu wetu, nao wanamalizia hivi, wanamiliki juu ya nchi. Hapa sio kwenye nini, hapa tunatambulishwa mbinguni, tunamiliki juu ya nchi. Haumilikiwi na kiumbe chochote. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Sema amen, amen. Nimewapa hiyo dondoo ndogo, itakusaidia ikiwa umepitia kwenye zinaa mahali huko nyuma, ukiwa chuo, ukiwa wapi, ukiwa wapi, hatujui, lakini hilo jaribu limekupata likakuangusha mahali. Embu kimbia kwenye mahali ambapo hujui ni nani ulifanya naye, na inawezekana umewahi kuotea ndoto na hiyo ndoto ikakuonyesha umelala na mtu. Naomba shiriki meza. Hawa jamaa wana hatari ya kukumaliza. Tunaenda sawa wapendwa? Sema amen, amen. Ile eneo ni gumu, nikilizungumzia ile eneo ni gumu sana, linahitaji wiki nzima. Hebu niseme maneno haya. Hebu niingie kwenye kitabu cha kukuonyesha kwanza Roho Mtakatifu mpa mtu kwanza akili, hekima na maarifa ya kufanya kazi za ugunduzi. Sema amen, amen. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka 35 Muda umeshaenda, nimebaki na robo saa. Mtanisamee nimalizie kwa dakika 2 hizi. Sawa eh? Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana tumalizane vizuri leo? Kesho ibada tumeambiwa kutakuwa kuna Sunday school, ina maana kuna kuwahi. Amen. Itakuwa ni baraka kesho. Mimi nafikiri kesho watu watafurika Roho Mtakatifu hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. 35 mstari Wa 30, 31, 32 mpaka 33 icos. Kitabu cha Kutoka wana wa Mungu mpo eh? Si tunaenda sawa sawa? Biblia inasema mstari wa 30, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba, na ya kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu ya kila aina. Tuseme amen. Kipande hichi kimoja kinamzungumzia huyu mtu anaitwa Bezaleli, lakini alikuwa na mwenzake anaitwa Oholiabu. Hawa watu walijazwa Roho, sema amen, amen, ili kufanya vitu vya ugunduzi wa kila kazi za werevu. Kwa hiyo kwenye hili eneo peke yake linaweza likabadilisha maisha ya sisi kwa mtazamo kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu basi utabaki ukinena kwa lugha na unazeeka unanena kwa lugha na wakati pesa hauna. Roho wa Mungu ndiye fundi stadi, na hata uumbaji wa Mungu niliwaambia ulianza wakati Roho anashuka juu ya maji. Mungu anachokiongea iwe hakiwezi kikawa Roho Mungu akiwa hayupo. Amen. Ili Mungu afanye kitu kwenye mikono yako, izalishe, ilete matokeo mazuri, Roho wa Mungu akiwa juu yako, kazi ya mikono yako itatokea yenye faida. Sema amen, amen. Itakukutanisha na watu wazuri, itakuonyesha malango ya kuingia na kufanya kazi isiyokurudisha nyuma. Leo tuna kazi ya kuombea watu wanaosumbuliwa na roho ya chuma ulete. Chuma ulete ametokea wapi kwa mtu aliyeokoka? Sisi tunaye Roho wa Mungu, sema amen, amen. Na huyu ni roho wa faida wala sio wa hasara. Nimewahi kukutana na watu wanaweka pesa ndani ya nyumba na wajui zinapotea wapi. Wanapokea mshahara baada ya mwezi hawajui hela zimeenda wapi. Wanaweka mahesabu vizuri, wanashangaa, lakini kuna upotevu nimekuta. Let me tell you this. Yupo Roho Mtakatifu katika kanisa. Sema amen, amen. Nataka nikuwekea katika asili yako ya ufahamu. Uweza wa Roho Mtakatifu sio kwenye mambo ya rohoni peke yake na mwilini upate shida. Ukishaingia kwenye eneo la yeye kufanya kazi na wewe, amen, lazima matokeo mazuri yatokee. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Haleluya. Sema amen. Nianze Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Pale neno kuongozwa ni mtu anayekupa wewe mwelekeo.
Anaweza akakupa idea iliyo bora. Sema amen, amen. Anakupa watu walio bora. Anakuonyesha mahali pa kukaa, pa nafasi ya huduma yako au biashara yako. Akikuongoza huyo roho hawezi kukuingiza mahali pa mapito magumu. Sema amen, amen. Hapo andiko linasema hao ndio wana wa Mungu, lakini nazungumzia roho umuongoza mtu. Mstari wa 15, kwa kuwa hatukupokea roho ya utumwa. Hakufanyi wewe kuwa na mtu wa mahangaiko. Hakuingizi kwenye maisha ya utumwa. Piga makofi, sema amen. Kwa kuwa hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Anasema tena, na kama tu watoto basi tu warithi. Hatuwezi kuingizwa kwenye shida. Piga kelele, sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema mimi ni mrithi. Haleluya. Sisi ni warithi. Urithi wangu na Kristo ni urithi wa kazi anazozifanya yeye kama Mungu. Ndio maana akasema, Baba, lile neno ulilonipa nimewapa wao. Sio tu neno, Baba, na yule zile nguvu zako nimewapa, mamlaka nimewapa. Ikifika mahali tumekabidhiwa jina lake, nguvu yake, roho wake, mamlaka yake, huwezi ukaishi kitumwa duniani. Sema amina, amina. Sema kwa sauti amen. Ukienda mbele kidogo, mstari wa 20, nianze 29, 28, 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Anazungumza masuala ya udhaifu kuonekana katika hali ya kuomba, maana tujui ipasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Hicho ni kipawa kingine cha kuweza kuzungumza na Mungu. Na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mstari wa 28. Nataka nikimbie haraka, mtaniruhusu nikimbie haraka nisome. Sema amina, amina. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ukichukua ile andiko liunganishe na Roho ndiye anayefanya kazi na sisi. Tunaenda sawa tu Mungu eh? Sema amen, amen. Maana wale aliyowachagua tangu asili, aliyewajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mungu hupenda fanya kazi na mtu aliyoko hapa. Tunaenda sawa tu Mungu eh? Hebu sema pamoja na mimi, Roho Mtakatifu, ninajua hakika hufanya kazi pamoja na mimi ili kunipatia mema na kwa kutenda kusudi lako, ili wewe Mungu utukuzwe kwa kupitia mimi. Mstari wa 29, hii ni mila ya Kiyahudi sasa ambayo tunaamini hivyo. Amen. Haya ndio yale maneno anasema Yeremia, nalikujua kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako, nalikutakasa kabla hujazaliwa, nalikufanya kuwa nabii. Mungu tayari kashamwandaa mtu. Na hapa ndipo Wayahudi napo wanapoamini. Andiko haya yamechukuliwa kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Alitujua tangu asili, akatuchagua tangu asili tufananishwe na mwanaye. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema nimefananishwa na yeye Yesu. Haleluya. Mstari wa 30 anasema hivi, sijui kama ni 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao aliwaita. Nataka kwenda haraka. Na wale aliowaita hao aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao aliwatukuza. Haya ni maandiko ya nyakati zilizopita, kwamba Mungu alikujua kabla hujazaliwa.
Mungu alikuita, Mungu alikuchagua, Mungu alikuhesabia haki, mwisho Mungu alikutukuza. Mungu hana mpango upite katika maisha magumu. Mungu hana mpango adui apate nafasi ya kutese. Piga kelele, sema amen, amen. Hebu sema amenitukuza. Haleluya. Hebu sema tena alinihesabia haki. Ili ni eneo, sio mimi nimejitahidi, ni Mungu amefanya. Sasa akienda mstari wa 31, ile andiko linajulikana na watu wengi. Basi tuseme nini tena juu ya hayo? Juu ya nini? Maneno yaliyoanzia huku juu, alinijua, aliniita, alinichagua, alinihesabia haki, amenitukuza. Niseme nini tena juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hebu piga kelele, sema asioni adui. Sema kwa sauti, hawaniwezi. Anaongea mtu ambaye anajua kabla ya hapo mwanzo Mungu alishanijua. Aliniita, alinichagua, alinihesabia haki, akanitukuza. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Hebu tuseme pamoja, sema alinijua. Sema tena aliniita, alinichagua, alinihesabia haki, akanitukuza. Niseme nini tena juu ya hayo? Mungu yuko upande wangu, ni nani atakayekuja kinyume nami? Jamani Wakristo mnaosemaga kuna watu wanaofuatilia, nani atakayekufuatilia? Si ni sawa sawa? Piga kelele, sema Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, nani atakayenifuatilia? Mimi ni mwana tena ni mrithi. Haleluya. Tena hufanya kazi pamoja na mimi ili kunipatia mema. Nimebakiza dakika chache namalizia. Haleluya. Hebu sema Mungu yuko upande wangu, hakuna atakayesimama mbele yangu. Anaenda mstari wa 32, usikilize vizuri. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje na kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama alimtoa Yesu apigwe, atakosaje kunipa afya? Kama alimtoa Yesu awe maskini, atakosaje kunitajirisha? Kama alimtoa Yesu akafanyika laana kwa ajili yangu, atakosaje kunibariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo? Sasa hapa anasema asiyemwachia mwana wake bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kukirimiwa ni pasipo msoto, ni kuingia katika kufanikiwa, lakini sio katika kuteseka. Sema amen, amen. Anasema ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye anayewahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Piga kelele, sema hamna. Nauliza swali, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni adha? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni hatari au upanga? Piga kelele, sema hayatanikuta hayo. Wanaokusudia uishi kwa njaa watakuta unayo chakula cha kutosha. Wanaokusudia utembee huna nguo watakuta unazo nguo mpaka kabati hazina nafasi ya kuweka. Wanaokusudia wewe uingie kwenye dhiki watakuta wewe uko kwenye raha yako. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kuna andiko limechukuliwa kutoka katika Zaburi nafikiri 44:22 au 22:44 kwa kuzungumziwa walivyokuwa zamani. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Hili ni andiko la Zaburi. Zamani Yesu hajaja, watu wanaweza kukufanya msukule kama likondoo la kuchinjwa. Tunaelewana wapendwa? Halo? Hebu sema hiyo ilikuwa ni zamani. Mstari wa 37 inaondoa ile andiko la 36. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda Na zaidi ya please, watu wa Mungu, sema mimi ni mshindi. Piga huwa shetani hakuwezi tena. Akipanga dhiki, Mungu anapanga raha. Akipanga tabu, Mungu anapanga mafanikio. Akipanga uchi, Mungu anakufungulia makabati ya nguo. Akikupangia umaskini, Mungu anafungua njia ya utajiri. Akikufanya wewe ukae kwenye hali ya kuonewa uwawe, wanakushikia kila aina upanga, Mungu anakuinulia majeshi ya kukutetea. Hautakufa. Piga kelele, sema amen. Lakini katika mambo hayo yote, piga kelele, sema tunashinda na zaidi ya kushinda. Twende 38 na 39 nimalize. Kwa maana nimekwisha kujua hakika. Hebu sema nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Yaani orodha iliyoorodheshwa hapa inanishangaza. Wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. Alo, wameingizwa viumbe wa kila aina, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza. Hii ni kusema ikiwa Mungu ameweka makazi yake ndani yako, ikiwa Mungu amekuchukua mwili wako akaweka kuwa ni hekalu lake, waje wanavyoweza kuja, wainuke wanavyoweza kuinuka, hawatakuweza kwa jinsi yoyote. Waje kwa picha ya kuwa na sura ya malaika, hawatakuweza. Waje na sura ya binadamu, hawatakuweza. Piga kelele, sema hawataniweza. Sema kwa sauti, mimi ni zaidi ya hao wanaonitafuta, hawataniweza. Kwa jina la Yesu, wakitokea juu au wakitokea chini, hawaniwezi. Mimi ni mwana, nimezaliwa na Mungu, ni mrithi. Amen. Kanisa, mko sawa na mimi? Katika uelewa wangu mdogo, nimefika mahali mwisho sasa, saa 12 imefika. Amen. Namalizia hapa. Katika uelewa wangu mdogo, katika uelewa wangu mdogo, nimetambua nguvu ya haya maneno. Aliye ndani yangu ni mkuu. Nimetambua nguvu ya haya maneno. Alinijua tangu asili. Nimetambua hii nguvu. Trust me, nikueleze ukweli, si kwa unafiki, si kwa sababu si nimezaliwa na damu ya Kiyahudi. Haijalishi damu ya Kiyahudi au damu ya Kisukuma. Maandiko haya ni ya walioamini. Haya hayana sura ya mtu, yana Mkristo aliyeamini, aliyezaliwa mara ya pili. Ukiwa ni wewe, naongea na wewe uko hivyo. Ikiwa ni wewe, hii ni wiki ya ngapi kabla ya kumaliza mwezi wa tano? Tunamaliza mwezi wa tano, si ndio? Yesu alifanya hivi, namalizia hapa. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia huru waliowekwa gerezani. Lakini akamalizia akasema hivi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mnasikia lugha eh? Namalizia hapo. Amen. Na kutangaza mwaka wa Bwana. Hii ni kumaanisha Yesu ameamua kuingia kwenye kalenda. Mnanisikia eh? Mtumishi, nimechelewa kuolewa. Mtumishi, sijajenga nyumba. Mnasikia lugha eh? Mtumishi, sijapata mtoto muda wa miaka 5. Hii maneno ninayozungumza, Roho wa Bwana yu juu yangu kutangaza mwaka uliokubalika. Ameingia kwenye kalenda. Hakuna mahali ambapo wahubiri wanajuaga kuna kalenda imeshaharibiwa. Anaenda kuibua kalenda ya Mungu kwako. Kalenda ya Mungu inaanza kazi the moment unasikia. The moment unasema amen, na iwe kwangu kama Bwana alivyosema, malaika anafunga kitabu anaenda na Mariamu mimba tayari. Unapotambua tayari kwamba Mungu hakuna kinachoweza kuja kinyume na mimi. Kila adui aliyeshikilia maisha, dakika hiyo hiyo adui ameshakuachia. Ukishajua hiyo siri, ukishajua hiyo kazi nilikuwa natafuta, nataka nikwambie ukweli, wako hapa wanatafuta kazi, hamtamaliza wiki inayokwenda mwezi wa 6, utaona kelele za watu wanaokutafuta kwa sababu ya kazi. Nakwambia kitu ya kweli, nisikilize haya maneno, usifikiri ni Abshalom anaongea hapa. Unapofikiri sijapata mimba miaka hiyo yote, nataka nikwambie hivi, huo wakati wa kusubiri kwa ajili ya kipindi kile cha kushika mimba, Mungu asubiri hicho. Atapitia nguvu yake mahali popote. Anaongea Zakaria, anamwambia malaika, mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Tunaelewana? Malaika anamwambia, unijui mimi wewe Zakaria? Mimi ni malaika ninayesimama mbele za Mungu, nimeambiwa nije nikwambie haya. Huna haja ya kuniuliza maswali ya uzee wako. Siko kwenye time. Mnanisikia wapendwa eh? Siko kwa majira yenu mimi. Nakuja nje ya majira ya wanadamu. Halo? Ili usibishane na mimi, bubu. Mama anaitwa mkongwe nyumbani, hakuchelewa mimba na ukongwe. Anabeba mimba. Mariamu anaambiwa Elizabeth anabeba mimba. Huu ni mwezi wa 6. Mariamu alichangamka kwenda kuona muujiza wa mkongwe. Kuna watu wanafikiri wamechelewa kuanzia sasa. Majira yameshaingiliwa na Mungu sahihi. Kama walikufikiria watazuia baraka yako utembee nayo kwa kuzeeka, hautachelewa. Mwaka umebadilika huu. Kwa hiyo kuanzia sasa tazamia lolote litatokea. Piga kelele, sema amen. Tazamia lolote litatokea. Weka mkono kifuani, sema maneno haya. Sema napokea majira yangu. Kuanzia leo, lolote lililo jema lililoletwa kwenye maisha yangu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, nimeshalipokea, limeshaumbwa tayari, liko ndani yangu sasa, limeshaumbwa tayari, lipo katika barabara yangu, liko kwenye uchumi wangu, liko kwenye afya yangu, liko kwenye kazi yangu ya mikono. Kwa jina la Yesu nimeshalipokea, nimeshalichukua kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki. Mimi nimemaliza. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen. Pastor, karibu. Asante.
Barikiwe. Bwana asifiwe.